Imamu Tabari anasema radhiyallahu anhum, Mungu ameridhika nao, litaatihim iyahu, kwa sababu wao wamemtii Mola wao, wa ijabatihim, na lile tendo lao la kujibu, kulipokea, kupokea, kukubali, kumkubali nani? Nabiyahu, kumkubali mtume wake Allah. Waradhu anhu, na wao wataridhika na Allah, lima ajzala lahum min thawabi, kutokana na malipo mengi ya thawabu atakayowapa, ala taati wal iman, kutokana na taa na imani waliomuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum, Mola amewaandalia hao waumini, as-sabiquna al-awwaluna al-muhajiruna al-ansar walladhina tabauhum biihsan, amewaandalia nini? Jannatin, amewaandalia mabustani, tajiri tahtaha al-anhar, inapita chini yake mito, kwa maana ile miti itakuwa hainyauki kwa sababu chini yake kuna maji, matunda kila wakati, matunda hayaanguki kwa kuoza, yatakuwa yanaiva na hayaharibiki. Mwenye kutaka kuchuma anachuma. Ainaati thimaru wa adna shajaru liljani janahu, atakayetaka kuchuma atachuma. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat kutufuha tadhlila, matunda yatakuwa rahisi kuyachuma. Tayib, khalidina fiha abada, ay muqimina fiha min ghairi intihai, hakuna mwisho wa maisha ya akhira. Dhalika alfawzu alazim, mafanikio makubwa ni hayo. Ay dhalika huwa alfawzu alladhi la fauza waraahu, hakuna mafanikio yaliyo kinyume na mafanikio haya. Kama mtu amefanikiwa aondoke duniani hali ya kuwa Mola wake yuko radhi na yeye, sio kufanikiwa kwa dunia eti kwa sababu amepata pesa nyingi, eti kwa sababu ni maarufu sana, eti kwa sababu ni mtawala wa taifa fulani, akawa na sauti na nguvu fulani. Kama hana radhi za Mwenyezi Mungu, huyo mtu khasis, ni duni kabisa, ni dhalili kabisa. Lakini aliyofanikiwa ni yule atakayesimama katika mtiririko huu toka wa maswahaba, matabiina, tabi'i tabiina, mpaka mimi na wewe. Lakini ili uwe mimi na wewe, si kwa maneno kama tunavyopayuka siku hizi tukapiga makelele, mie labda salafi, mie labda hivi, mie labda hivi. Bwana we, kuna kitu kinaitwa au kuna kitu kinasemwa. Nini kunasemwa? Kunasemwa ismun, sio musamma. Ismun sio musamma. Musamma ni kitu kingine na ismun ni kitu kingine. Jina ni kitu kingine na aliyeitwa jina ni kitu kingine. Mimi kabla sijazaliwa nilikwisha kuzaliwa nikawa mwanadamu. Baba akachagua kunita Shaarani. Kwa hivyo Shaarani ni kitu mwingine na mimi ni kitu kingine. Na uwezo wa kuamua, nikenda katika vyombo nikasema jina hili ninalibadilisha, kesho nikaitwa Shaukani, wala hakuna tatizo. Ismu na musamma ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo kujiita wewe labda Isa sio Isa mtume, kujiita wewe labda salafi si ndio kwamba ndio ushamfata swahaba bwana. Unaweza ukajiita salafi na madudu yako yakawa mabovu mabovu mabovu, na usijiite salafi ukafanya matendo waliofanya maswahaba, na wewe ukawa miongoni mwa asabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar, ukaingia humo. Sio hoja jina.
Hichi ndio nataka kusema watu wafahamu. Labda mtu akisikia yeye ndiyo salafi anajihisi kama ni Abubakari na Omar. Hayo ni maneno tu, matendo ndiyo yatakayokufikisha katika daraja gani. Kwa hivyo ukiitwa Ansari, ukiitwa Ahlul Qurani, ukiitwa wewe Tablighi, ukiitwa wewe Kadiria, vyovyote utakavyoitwa, unashikamana na mafunzo aliyokuja nayo Mtume. Hilo ndio la msingi. Tunafahamiana eh? Tumesema ismun na musamma. Ismun na musamma. Ismun ni kitu kingine na musamma ni kitu kingine. Kabla sijapewa Shaaran, Shaarani lilikuwepo na mie tayari nilikuwa nishazaliwa. Angelighairi akanita Uthman, ilikuwa nitaitika tu. Angeniita Shaukan, ningelikuwa nitaitika tu. Angeniita Hasban, ningelikuwa nitaitika tu. Hili ni jina, ni kitu kingine, na mie mzaliwa ni kitu kingine. Kwa hivyo wewe kusema mimi ni mtu fulani, sio maana ndiyo kweli wewe mtu fulani. Sijui tunafahamiana. Tayib. Khalidina fiha abada dhalika alfawzul azim, hayo ndiyo mafanikio makubwa kabisa. Qala fil bahari, amesema katika tafsiri ya Albaharul Muhiti, lamma bayyana taala, zama alipobainisha Mwenyezi Mungu fadhaila al-a'rabi almu'minina, daraja za wale Arab ambaye ni waumini, bayana hala haulai sabiqina, ameweka wazi hali ya hawa waliotangulia. Walakin shatana ma baina thanaaini, mbali mbali baina ya sifa mbili hizi zilizoelezwa hapa. Fahunaka qala, kuhusu wale Arab ambao ni waumini, Mungu amesema ala innaha qurbatun lahum. Wa huna qala, na hapa Allah amesema wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Kule kathibitisha walichokitoa kitawasogeza kwa Allah. Hapa kwa asabiquna moja kwa moja akashasema Mungu kashawaandalia pepo. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Wa hunaka khatama, aya ile ya Al-A'rab ameimalizia kwa kusema inna Allaha ghafurur rahim, Mungu ni msamehevu. Wa huna, na hapa khatama dhalika, ameimaliza aya akasema dhalika alfawzul adhim, kufikia daraja hiyo ni kupata mafanikio yaliyo makubwa sana. Tayib, aya inaendelea, subhana anasema wa mimman haulakum, anarudi kuwazungumza wanafiki, anawazungumza manafiki kwa sababu ya ubaya wao, anawazungumza wanafiki kwa sababu ya kuvaana na sisi tukiwaamini kuwa ni waumini wenzetu. Kwa hivyo anatusomesha sana kuhusu wanafiki tuweze kukaa kwa tahadhari. Ndio anasema wa mimman haulakum, anaambiwa Bwana Mtume na maswahaba zake na wale walio pembekezoni mwenu, minal a'rabi, katika watu wenye asili ya ubeduini, na wao munafikuna, wana sifa hizo hizo za unafiki, lakini wako jirani jirani na miji ya Madina, lakini bado na wao wanazo sifa za unafiki. Aiwa mimman haulakum ya ahla almadina munafiquna min al-a'rabi manaziluhum, majumba yao qaribatun min manazilikum, yako karibu na majumba yenu, na wao nao ni wanafiki hao. Wa min ahli almadina, wa min ahli almadinati, na watu wa Madina na wao maradu, wamekwenda mno Ala nifaqi, katika unafiki. Hata watu wa Madina wenyewe na wao wamezama katika unafiki. Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake. Taibu wa min ahli almadina, ay wa min ahli almadinati munafiqun, katika baadhi ya watu wa Madina nao ni wanafiki. Maradu ala nifaqi, ay laju fi nifaqi, wamezama, wastamaru, wameendelea alaihi, katika huo unafiki. Qala Ibn Abbasi maranu alaihi wathabatu minhum, wathabatu na wakathibiti, minhum Ibnu Salul, huyu min ahli lmadina, waljallas, na huyu Jallasu min ahli lmadina, wa Abu Amir Rahib, na Abu Amir na yeye ni katika watu wa Madina. Allah anasema watu hawa wote la taalamuhum, wewe huwajui hawa wanafiki. Anazungumzwa Bwana Mtume kwa namna ya matendo yao, kwa namna ya mavazi yao, kwa namna ya hali zao. Anasema la taalamuhum, wewe huwajui hawa, huwajui wanafiki. Nahnu naalamuhum, sisi tunawajua. Anasema Allah, sisi tunawajua hao. Ai la taalamuhum anta ya Muhammad. Kwa nini? Limaharatihim fi nifaqi, kwa sababu hawa ni mabingwa katika kuekti imani na Uislamu hali ya kuwa ni makafiri. Limaharatihim, huwezi ukawatambua kuwa hawa ni wanafiki. Mavazi yao ni mavazi ya Kiislamu, mazungumzo yao ni mazungumzo ya Kiislamu, mizunguko yao utaona kama ni Waislamu, lakini kumbe wanadhihirisha iman, ndani yao wameficha ukafiri. Ndio anamwambia mtume wake la taalamuhum, hawa wewe huwajui. Sawa, eh? Na kwa kuwa ndio walikuwa wanahudhuria mpaka katika majlisi za Bwana Mtume, wanaingia katika msikiti wa Bwana Mtume. Hata katika zama zetu hizi ndio unaona shida. Wakati mwingine tunasoma darsa msikitini, wakati mwingine ni kamati ya msikiti, wako watu watatu, wanne, watano, lakini likisemwa jambo lolote hapo, kuna mtu hapo atalirusha jambo hilo. Msikiti wetu umepitisha jambo moja, mbili, tatu, wallahi hatumjui, kumbe ni mwanakamati. Wallahi hatumjui, kumbe ni muadhini. Lakini yeye hayuko msikitini kwa maslahi ya dini ya Mwenyezi Mungu, yeye yuko msikitini eti kuufanyia upelelezi msikiti wa Mungu. Unataka kufanya nini kwa watu wa dunia? Mnafiki, wanafiki. Anaambiwa Bwana Mtume, wa mimman haulaka, na walio pembekezoni mwako ya Muhammadi, katika ahli Madina, maradu ala nifaqi, na wao wamezama katika unafiki. La taalamuhum, wewe huwajui wanafiki hao. Nahanu naalamuhum, sisi tunawajua. Anasema Allah, ay la taalamuhum anta ya Muhammad limaharatihim fi nifaqi, kwa sababu wao ni mabingwa katika kueti kuwa wao ni Waislamu. Bihaithu yakhfa amruhum ala kathirin, kwa namna ambayo suala lao la unafiki linafichikana kwa wengi. Ndio maana pale walipo maswahaba baadhi yao walipomtaka Bwana Mtume, kwa nini hawa wanafiki hatuwaui? Mtume akawaambia, tukiwaua hawa watu watakuja kusema sasa Muhammad amechanganyikiwa, anawaua maswahaba zake, kwa sababu sio watu wote wanaojua kwamba hawa ni wanafiki. Kwa hivyo Mtume akasema waache tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atawapambanua hao. Ndio akampasiri sahaba wake mmoja aliyokuwa wasiri wake Hudhaifa ibn al-Yaman, akamtajia fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Kwa wakati huo Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka anaondoka katika dunia, Sayyidina Umar anamfata Hudhaifa, ya Hudhaifa, hakunitaja mimi Rasulullahi katika wanafiki, lakini kama hakunitaja nitajie basi hao waliokuambia wewe fulani na fulani ni mnafiki. Akamwambia siwezi kuitangaza siri ya Bwana Mtume. Tena wakati huu Omar anataka hili kwa Hudhaifa, wakati Omar ndio amirul mu'minina, ndio khalifa, lakini bado ya siri ya Bwana Mtume Hudhaifa anaichunga. Dunia ya leo ungepigwa bakora kwanza mpaka utaje. Unaonaje? Si kweli? Ungepigwa bakora, uliambiwa nini? Sema, utaki kusema eh? Ungepelekewa moto wa umeme huko kijijini bondeni huko, ushafahamu bwana ukacheza huko moto wa umeme, ungesema tu fulani na fulani na wewe umo. Umefahamu? Lakini Omar alivyoambiwa hivyo hakufanya tatizo lolote. Siwezi kutangaza siri ya Bwana Mtume, khalas. Omar akawa anatizama maziko ya Madina pale, akiuliza Hudhaifa yuko huko? Yupo, na yeye anakwenda, kwa sababu anajua Hudhaifa kashathibitisha kuwa huyo sio mnafiki. Maziko yoyote ambayo Hudhaifa hakwenda na Omar ibn al-Khattab akawa haendi, kwa sababu wanafiki wamejichanganya katika jamii yetu Waislamu. Tunafahamiana eh? Yani sasa hivi usiwe na siri ukawa unazungumza siri, kuizungumza dunia ya watu, wewe na mwenzio, huyo mwenzio wewe humjui. Ushafahamu? Hata kama ukiona unataka kutia udhu yana kumwagia maji, hiyo geresha tu, usishughulike. Ushafahamu? Asubuhi asubuhi saa 12 kafika kwa mwalimu Khatibu, nimekuja kusoma. Usishughulike mwalimu Khatibu, kuwa timamu na akili zako timamu. Hakuna siku hizi hiyo ukweli huo. Ndio dunia yetu ilipofika hapo. Rafiki yangu Bwana Musa anaweza akawa anakuuliza masuala, kumbe anakutafuta tu. Umefahamu eh? Yuko kibaruani. Yaani kibaruani unakuja kuifanyia dini ya Mungu, huogopi eh? Yaani katika darasa za Mungu wewe unakwenda kupeleleza. Subhanallah, wewe huogopi. Allahu akbar. Sio Musa jamani anakuja kupeleleza, nimemsema yule rafiki yangu ninamuweza eh? Ehe. Taib, la taalamuhum, wewe huwajui wanafiki. Anaambiwa Bwana Mtume, kwa nini hawajui? Limaharatihim fi nifaqi, kwa sababu hawa wamezama, wamejificha kweli kweli katika unafiki. Si rahisi kuwafahamu wanafiki hao. Nahnu naalamuhum, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, sisi tunawajua wanafiki hao. Katika surati Muhammad akamwambia mtume wake, lau nashau, kama tutataka Muhammad, la arainakahum, tungelikuonyesha fulani na fulani na fulani, lakini fala araftahum, wallahi utawajua wanafiki, bisimahum, kwa alama zao wanafiki, wala taarifannahum, na wallahi utawafahamu wanafiki, fi lahani lqauli, maneno yao tu ukizingatia unaweza huyu ana mashaka. Ushafahamu eh? Kwa maneno haya huyu ana mashaka. Mtu haumwi na dini yake, mtu anashughulika na dunia yake, alafu anakuja kukuuliza wewe masala ya dini. Yauma minal ayyam, kabla wale mashekhe zetu wale hawajenda jela, mimi niliwahi kuja kuulizwa na mtu mmoja, shekhe, nimekufata wewe, unasemaje? Eti fulani na fulani na fulani wako katika haki wale, kweli wale wanalingania dini wale. Aliniuliza hivyo, Nikamwambia hilo anayelijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sina uwezo wa kuingia katika nyoyo zao alafu wao niweze kuwafahamu mimi kama hawako katika suala la dini. Wallahi thumma wallahi, nasema leo hapa, akaja akanambia, bwana wewe, wale hawatamaliza miezi hiyo, ushafahamu. Nikamuuliza, wewe umejuaje? Akanambia nawasikia sikia watu wakubwa, kwa sababu na mimi nawasikia sikia tu pale pale. Mwenyezi Mungu akanifahamisha, umefahamu eh? Nikafahamu. Nikaenda kwa Mwenyezi Mungu nikamwambia, ya Rabbi, nataka unibainishie kuhusu fulani anajifanya kuwa karibu yangu. Wallahi Mwenyezi Mungu akaniletea na akanionyesha yuko katika ofisi gani, anafanya nini. Nimekwenda katika ile ofisi, namwambia bwana mkubwa uko hapa, kumbe tunafichana kule. Ah, mwalimu usiwe na wasiwasi, utatoka. Ananiambia hivyo. Wallahi katika ndoto nikajua alhamdulillahi rabbil alamin, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, huwajui wanafiki. Mungu anasema sisi tunawajua, lakini launa shau, kama tunataka, la arainakahum, tutakufahamisha fulani na fulani, fala araftahum, wewe utawajua, bisimahum, wala taarifannahum fi lahanil qawli. Moja katika njia za kuwajua maneno yao, asije tu mtu akakuvamia kwa maneno ukamsapoti kwa maneno yake. Anatukana, anafanya hivi, usimsapoti kwa maneno yake. Anataka kukuzamisha, huyo si mkweli. Na kama anatukana, kwa nini aje kutukana kwako wewe? Siangetukana tu huko huko, umefahamu eh? Kwa nini aje kutukana kwako wewe? We nani? Yuko mtu mmoja aliniambia, mwalimu, tunatoa mawaidha hapa, mawaidha haya wenzetu huko hayawafiki wakubwa, kwa hivyo wewe mkubwa yachukue wewe ndio ukayazungumze huko. Ala, kwani wewe ukienda hayafiki? Umeshafahamu eh? Yaani watu wakuchomekee wakuchomekee wachomekee, hapana. Mimi likinifika litanifika kwa ajili ya Allah peke yake, sibebi ujumbe wa mtu wala simuwakilishi mtu, ninasimama na Allah subhana. Najua hata likinifika linifike, Mwenyezi Mungu akanilipe. Umefahamu? Simama hapo.